Mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, niko hapa Mwembe Yanga na hii imekuwa sehemu kubwa sana ya sisi kuja hapa kwa ajili ya kupata stori mbili tatu za kimichezo, lakini bahati nzuri hapa huwa panakuwaga na biashara ya kahawa na wadau mara zote wanakuwaga wakiwa hapa wanachangia michezo wakiwa wanapata kahawa. Lakini mbele yako ni mfanyabiashara wa kahawa, tunakwenda kuzungumza naye atuambie namna ambavyo anafaidika na biashara hii, lakini uwepo pia wa wadau wa soka hapa na biashara yake ya kahawa. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Poa kabisa.
Mimi nikupongeze sana kwanza biashara ya kahawa, lakini pia unao nafasi ya kueleza kile ambacho kinaendeleaga hapa. Kwanza kabla ya yote, kwanza utuambie majina yako, utuambie wewe pia mkazi wa wapi, watu wangependa kujua historia yako fupi, alafu tuzungumze kile ambacho tunataka kuzungumza. Karibu.
Kwa jina mimi naitwa Msafiri Matayo Chizumi. Ni mzaliwa wa Dodoma. Niko Dar es Salaam kwa ajili ya kuhaso
Kwa ajili ya maisha tunamekuleta hapa.
maisha.
Na unaweza kutuambia kwa kifupi nini ambacho kimekutoa Dodoma na ulikuja hapa mwaka gani na ikawaje ukafika hapa Dar sasa kwa ajili ya biashara zako na kuwaso?
Kilichonitoa kule ni kuja kutafuta tu, ni muda kidogo kitambo, kutoka 2007 sikuanzia hapa, nianza sehemu zingine na ndugu zangu huku. Kwa nilikaa kwa ndugu zangu kuna muda kipindi miaka 10 na ngapi iliyopita huko. Lakini baadaye nikabidi na mimi sasa nishakuwa tena, nikabidi niingie kuja kujitafutia mwenyewe.
Miaka hiyo 2000.
Miaka kutoka 2007, kutoka 2007. Maana baada ya kumaliza shule 2005 tena ujana ujana ule kakaa nakaa kwa ndugu, kwa nakaa Bunju huko. Lakini baadaye na mimi nikabidi nitafute akili yangu kutafuta. Ya ndio hivyo, ndio maisha, ndio kuhasa kwenyewe huko.
Ghafla tu ndo ukaibukia hapa Mwembe Yanga au kuna sehemu ulianza alafu baadaye ukaja hapa?
Kuna mahali nilianzia. Nilianzia rasmi kwenye biashara, nimeanza 2014. Nimeanzia Manzese kule, nikaona Manzese yani sikufurahia vile ilivyo. Sio hata mji huu nao kwa mama jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo nikahamia huku. Nikahamia huku, maisha mengine yakaendelea kama hivi.
Na mara nyingi tunaonaga kuna wale ambao wanachukua birika wanapeleka mtaani, wanawafuata wateja mtaani, na wewe ukaamua kukaa sehemu moja. Hapa tofauti yake ni nini? Nani ambaye anafanya vizuri zaidi? Ni yule ambaye anakaa watu wanamkuwepo hapa hapa au yule ambaye anaamua kutembea?
Yule anayekaa ndo mara nyingi, kwa sababu anakuwa na wateja wengi. Alafu pili anakuwa tumii muda mwingi kuzunguka huko na huko. Kwa hiyo ukiwa umekaa tu, si wateja wanakuja, alafu wanakuwa wanajua kabisa mahali fulani tukienda na kahawa naenda kupata. Kwa hiyo ndio hivyo, mtu anayekaa pamoja ndio anayefaidika zaidi, tofauti na anayetembea.
Hapa imekuwa fursa sasa ya wewe kufanya biashara na wanasoka, na kama unavyoona hapa watu wanapenda sana mpira. Wewe unaitumiaje fursa hii, unaizungumziaje kuwepo kwa mpira na biashara yako ya kahawa?
Naitumia kama sehemu na mimi kujipatia kipato changu, kwa sababu kwanza hata hivyo pindi labda mpira utakuwa labda mfano ligi imeisha kidogo, kuna kwa kama kuna yumba hivi, yani ile kipato cha kila siku. Kwa hiyo mpira ukiwepo au ligi ikiendelea, kwa sababu watu wanakuwa wengi, mashabiki wa Simba na Yanga na watu wengine tu ambao wanaweza kaja, lakini zaidi ya yote mazungumzo hasa ya mpira yale ndio yanavuta watu wengi, unakuta hata mauzo yanakuwa mazuri.
Hata mauzo yanakuwa mazuri. Simba na Yanga zikiendelea zikicheza
Kicheza Simba na Yanga, na hasa tu kwa ujumla ligi kiendelea, kwa sababu Yanga ataenda kucheza sehemu fulani na timu nyingine, Simba ataenda kucheza na timu nyingine, lakini kwa hiyo utani unabaki, umefungwa, umefanya nini? Umeona beki pale, umeona hivi pale. Yaani kwa ile yale makelele yale ya na mimi ndo nayatumia kama fursa kwenye biashara yangu.
kwenye biashara yako. Wewe kikawaida wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports.
Simba Sports. Ikitokea timu yako ya Simba Sports imefungwa na Yanga Afrika, katika biashara yako hali inakuaga vipi hapa?
Mimi kama mimi kwa sababu nishazoea, zamani ilikuwa kidogo inanipa wakati mgumu kwa sababu nakuwa nasemwa, kwa sababu mimi najitoaga kweli kweli, alafu kuta ukifungwa wanakukuta wewe sio nini, wanakutania vile ambavyo unavyoweza. Sasa kwa bahati mbaya tu utani ambao ule wa kufika mpaka kwenye ugomvi kunakuwa haupo. Ila kwa zile tambo zangu nazotamba afu mwisho wa siku ishafungwa. Zamani kwa nipo wakati mgumu, lakini sasa hivi nishazoea, imekuwa kawaida tu. Imekuwa kawaida tu nikifungwa Simba watakuja wananitania, watafika hala, mambo yataisha, maisha mengine yataendelea.
Na ni mechi gani ambayo unakumbuka ya Simba ulifungwa afu wakati wako mgumu hapa kijiweni ukawaje? Mechi gani ulifungwa na Yanga Afrika ambayo huwezi kuisahau na ukawa na wakati mgumu sana kijiweni hapa?
Bernard Morrison. Mechi ya Bernard Morrison kidogo nipo wakati mgumu. Nilitamani hata nisije.
Nitamani hata nisije, lakini mwisho wa siku hii ni mpira na ile ni kazi yangu, basi ngoja tu mimi niende. Nikavumilia mpaka ile mazingira yale, alu wakati ule pia ukawa umeisha.
Yaani uliwaza maneno ya kijiweni au mwenyewe ndio ulikuwa una wakati mgumu?
Niliwaza maneno ya kijiweni kwa namna ambavyo lile goli lilivyoingia, kwa sababu ile mtu alipiga goli kweli, faulu ilikuwa faulu ya maana ile. Kwa faulu kweli kweli, sio kitoto. Ulipigwa mpira, jamaa alifunga kweli kabisa. Yani ile ndio iliniumiza sana namna ufungaji wa lile goli. Kwa hiyo nikafikiria nitakapokwenda kwa wenzangu sasa. Kwanza utaanza kutambia tu hapo. Mbona lile goli? Sio nini nini? Afu kipindi kile naye Morrison alikuwa yani alikuja alijimulika kwa kiasi kikubwa sana kwenye ligi, hasa kwenye kupanda mpira, kufanyaje mbwembwe nyingi. Yanga naye alikuwa kidogo amechoka, lakini alikuja kuiboost. Kwa hiyo ile naye ilikuja iliniumiza kweli kweli.
Na baadaye Morrison akasajiliwa akaja Simba Sports. Hali yako ilikuwaje?
Nilifurahi sana. Kwanza sikuamini kama kweli Morrison tunaye. Sasa Morrison mjue mchezaji mzuri. Na hata kuondoka kwake juzi, kuna baadhi ya wenzangu hapa naambiaga katika vitu ambavyo msimu huu viongozi wa Simba wamefanya sio kumruhusu Bernard Morrison aondoke. Swala la tabia, hivyo vitu vipo. Hata Ulaya tunaona wachezaji wanakuwa na tabia mbovu. Lakini mwisho wa siku tunaenda naye. Tumekuwa naye Mkude hapa, alikuwa na matatizo kila kukucha. Lakini tumevumilia naye. Huyu nani sasa hata tusingebaki naye. Kwa hiyo kiufupi hata kuondoka kwake pia mimi kuliniumiza kweli kweli.
Sasa hivi chama lako la Simba nafanya vizuri, naongoza ligi. Hapa hali ikoje kijiweni hapa?
Hali ni nzuri kwa sababu kwa mashabiki wa Simba sisi tunafurahi sana kweli kweli. Lakini tu niongelee ligi kwa ujumla kwa sababu ligi ya Tanzania mara nyingi ni kwa Simba na Yanga na timu zingine sawa, lakini hawa ndio wanaotafuta kuwa mabingwa. Na sasa hivi namuona Azam naye ameongezeka. Kwa hiyo ukitazama kwa kuwa Simba ndo anaongoza ligi, hali ni nzuri hata kwa mashabiki wa Yanga nao pia, hata ule utani utani sasa umepungua.
Mtani wako Yanga Afrika Jumamosi na mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Wewe ukiwa kama mfanyabiashara hapa lakini pia mdau wa soka na mwana Simba, unasemaje kwa upande wa Yanga Afrika?
Mimi binafsi kama kwenye upande wa biashara naona tu Yanga akishinda tutakuwa furaha zaidi, kwa sababu wana Yanga tutakuwa nayo hapa, wataendelea kututania, lakini pamoja na kunitania mimi nitaumia, lakini kwa sehemu nakuwa kuna kipato kitaongezeka.
Wewe ungependaje? Ifanye vizuri, ifanye vizuri.
Ifanye vizuri tu, ifanye vizuri. Mimi nifanye biashara.
Mfano kama wafanya biashara wangeomba Yanga ashinde mechi ya Jumamosi hiyo.
Kama ningekuwa sifanyi biashara afu singeombea kweli Yanga ashinde, kwa sababu wanakuwa kibiashara naona Yanga ashinde.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.